Mwanza. Jana nimemsikiliza anahojiwa na kituo cha Star TV, eti anasema kazi ya kuhojihoji maslahi ya jeshi la polisi haiwahusu wanasiasa. Inamhusu nani? Baba yake? Inamhusu baba yake? Inamhusu baba yake? Tunawasemea hawa ni wenzetu, hawa ni kaka zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni mashemeji zetu, na wao wana ubinadamu. Kazi wanayoifanya ya kutulinda ni ngumu, tunatetea maslahi yao. Yaani yeye RPC amepewa gari la kifahari na CCM, amepewa nyumba ya kifahari na CCM, watoto wake wanasoma vizuri, ana bodyguard, mlinzi mwenye silaha. Yeye ameridhika, amekinai, haoni hata uchungu wa vijana anaowatuma usiku na mchana wakihangaika. Hawana nyumba bora hawa kama yeye, hawana walinzi wenye silaha kama yeye, hawana magari kama yeye. Watoto wa vijana wenzetu polisi hawa hawasomi shule bora kama yeye. Tunawatetea maslahi yao, yeye anakaa anatubeza, yeye anakaa anatubeza. Hatuko tayari, hata kama wanawatuma watupige, tunaelewa ni maadili ya kazi zao. Hatutoacha kutetea maslahi ya vijana wenzetu walioko katika jeshi la polisi, tutatetea. RPC Muliro kama yeye ameridhika, aache tuwatetee hawa na tutawatetea. Na sio kweli kwamba tukiingia madarakani tukiongeza mshahara yeye atakataa, na yeye atapokea. Uongo, na yeye atapokea. Wanaotumikisha hawa, wanaotumikisha hawa askari hawa, wao wakubwa wamekaa juu wanakula bata, eti hawataki tuwasemee hao. Yeye mbona hawasemei? Yeye mbona hawasemei? Tunamwambia RPC Muliro, wala hatutonyamaza, tutawasemea askari polisi kama tunavyowasemea wafanyabiashara, kama tunavyowasemea machinga, kama tunavyosemea vijana, kama tunavyosemea akina mama. Hatutoacha, hatutoacha. Muliro alikuwa Dar es Salaam Kinondoni. Mimi nimegombea uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Muliro yeye ndo RPC mkoa wa kipolisi Kinondoni. Sanduku la kura linaibwa, masanduku ya kura yanaibwa kwenye kituo cha kupiga kura. Muliro yupo anaangalia, yupo. Sasa kama anapanda cheo kwa kuibeba CCM, atuache, abaki na CCM yake, aiache Chadema itetee na kutafuta maslahi ya askari polisi hawa. Yeye abaki na maslahi yake na marupurupu yake ya CCM. RPC sanduku la kura linaibwa. Namwambia Muliro, masanduku yanaibwa haya, unasemaje? Anacheka tu mbele ya macho yake. Aje akatae hapa, aje akatae. Leo CCM inambeba beba, hataki tuwatetee vijana hawa, tutawatetea. Hata akitusimanga tutawatetea, hata akitukataza tutawatetea. Na askari tumeshawaambia, nyinyi tulieni, nyinyi tulieni. Hawa wakubwa zenu hawa wameshashiba, wameshavimbiwa, hawajui shida zenu. Subirini tarehe 28 Chadema iingie Ikulu, askari mtakula bata. Tunawaambia askari mtakula bata. Wakati mwingine hao ndugu zangu wa Isaka hawa askari polisi hawa vijana wenzetu, wakati mwingine wakija hapa hawaulizi, wanasoma tu mwenye mgongo, mwenye kiuno, mwenye nyonga, mwenye meno, wanasoma tu wao, kwa sababu wakati mwingine ni msongo wa mawazo wanaosababishiwa na serikali ya mapinduzi na mabosi zao hao. Uongo? Hata wewe baba nyumbani umetoka dukani, biashara imekwenda vibaya, mtoto anaumwa nyumbani au baba anaumwa kijijini, unarudi nyumbani unamkuta mtoto, shikamoo baba, marhaba, naomba daftari. Yaani unamwangalia kwa hasira kibao. Naambia leo sijauza, baba yangu anaumwa, au ananiambia daftari. Ni msongo wa mawazo. Usiku ukilala unasema lakini Nimempiga mtoto, nimemuonea. Si alikuwa ananiomba daftari? Unasema atanisamehe, ni msongo tu wa mawazo kwa kukosa wateja. Na polisi ndio hivyo hivyo, hawana mishahara, hawana sare, hawana marupurupu. Leo mnatakiwa mlipie vitambulisho vya 20,000 20,000. Ni wizi. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni wizi. 20,000 mnazotozwa na Rais Magufuli kupitia wakuu wake wa wilaya ni wizi. Hakuna lugha nyingine yoyote, ni wizi, ni unyonyaji. Wewe unakwenda kunipa kipande cha shilingi 20,000, unaita kitambulisho cha machinga, hakina jina, hakina picha yangu, hakina eneo ninaloishi, hakina eneo ninalofanyia biashara, hakina signature yangu, sahihi yangu, ni kipande cha karatasi tu, unauziwa shilingi 20,000. Umeona wapi? Ni wizi. Na ndio maana tulivyoanza kampeni, tumeanza kampeni, hamkuwa mnapigwa hapa mchukue vitambulisho hivyo, hamkuwa mnapigwa mchukue hivyo vitambulisho. Ukikikataa hupelekwi polisi, ukikikataa matunda yako hunyang'anywi. Leo sio wafanyabiashara tu, wewe ni fundi gereji uwe na hicho kitambulisho, wewe ni fundi baiskeli uwe na hicho kitambulisho, wewe ni kibarua shambani uwe na hicho kitambulisho. Ni wizi. Wewe ni mama ntilie uwe na hicho kitambulisho. Serikali inayojali watu wake, wafanya biashara wadogo wadogo hawa wanasaidiwa fedha na serikali, na sio serikali kuwanyonya kwa kuwatoza shilingi 20,000 za kitapeli. Ndio maana tumesema na tukamwambia Rais Magufuli, huo ni wizi. Tumeanza kampeni, tumemwambia huo ni wizi. Jana mmemsikia anasema, oh, unajua vitambulisho vya machinga sio lazima. Leo baada ya Lissu kusema, baada ya Salum Mwalimu kusema, baada ya Chadema kusema, ndo anaibuka anasema, oh, hivyo vitambulisho sio lazima. Sio lazima. Wangapi wamepigwa hapa? Wangapi wamelala polisi hapa? Wangapi wamefilisika hapa? Ndio muelewe sera za Chama cha Mapinduzi. Na leo anakuja anajiita ni rais wa wanyonge. Mkimwona kwenye TV mnasema kweli huyu baba jamani ni mtu wa Mungu. Uongo? Mkimwona kwenye TV akizungumza mnasema huyu baba kweli ni mtu wa Mungu. Aliahidi hapa kila kijiji ataleta milioni 50 za maendeleo. Uongo? Hakutuahidi 2015? Leo badala ya kutuletea milioni 50 za maendeleo anakuja kutunyang'anya 20,000 20,000 zetu tunazobangaiza maisha. Kama sio wizi ni kitu gani? Kama sio wizi ni kitu gani? Tumemwambia Rais Magufuli, kama leo unakiri hizi vitambulisho havikuwa lazima, unakiri baada ya Watanzania wa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wameshaumia, wamefilisika mitaji yao, leo unatoa hiyo kauli. Tunataka Watanzania wote, kila mwenye kile kitambulisho arudishiwe 20,000 20,000 yake, arudishiwe. Kama kweli havikuwa lazima, lakini ulituma polisi wakatupiga, ukatuma mgambo wakatukamata. Leo tumeumia miaka 5, tumeteseka miaka 5. Leo ndo unakuja kwa sababu una shida ya kura zetu, unatuambia havikuwa lazima. Kama havikuwa lazima, tunaitaka serikali ya Magufuli kabla ya tarehe 28, kabla ya tarehe 28, kila mwenye kile kitambulisho arudishiwe 20,000 yake, arudishiwe. Na akishindwa kuwarudishia, tutambana Rais Magufuli, tutambana akiwa rais mstaafu, kwa sababu tutakwenda kushinda. Akishindwa kuwalipa, tupeni kura wa Tanzania Chadema, mpeni kura Rais Lissu, tukambane Magufuli wakati huo akiwa mwenye rais mstaafu na wakuu wake wa wilaya, watuoneshe zile fedha ziko wapi, tuwarudishie machinga na wafanye biashara 20,000 20,000 zenu, tuwarudishie 20,000 20,000 zenu. Tunaombeni kura zenu watu wa Isaka.
Hatuwaahidi Watanzania kununua ndege kwa sababu Watanzania Shida yao sio ndege, shida yao ni barabara za lami. Tunaomba muamini kuchagua Chadema, diwani, mbunge na rais. Twende tukawatengenezee majosho ya kisasa ya kusafishia na kupatia chanjo mifugo yenu. Tunawaomba muiamini Chadema, tufungue soko lenu la mpunga. Na tumesema Chadema sera yetu, mtauza mpunga wenu popote mnapotaka na hamtolazimishwa muuze kwa vyama vya msingi na vyama vya ushirika. Tunahitaji mkulima auze mpunga wake, pamba yake, choroko yake, dengu yake, pamba yake popote anapotaka. Na hiyo ndiyo sera ya Chadema. Sisi ni watu wa soko huria. Serikali haitonunua mazao ya mtu, na vyama vya ushirika hatutowalazimisha kuuza kwa vyama vya ushirika. Serikali itawaacha muuze mazao yenu pale mnapotaka. Iaminini Chadema, tuboreshe huduma za maji. Tunawaahidi Watanzania wa Solwa, Shinyanga, Tabora, Simiyu, Mwanza, hayupo Mtanzania kanda ya Ziwa atakayekosa maji safi na salama. Tunakwenda kuboresha mradi wa maji ya Ziwa Victoria, tuongeze fedha, maji yale yaache kupita kwenye barabara kubwa. Tunataka maji yaingie vijijini na vitongojini ambako ndiko Watanzania wanakoishi, wapate maji safi na salama ya kunywa. Tunawaomba muiamini Chadema ili tuwapatie bima ya afya. Kila Mtanzania tunataka tuweke utaratibu wa kuwa na bima ya afya, sio bima za afya hizi za kibabaishaji. Una bima ya afya, vumbi limekukolea, unakwenda hospitali kupima macho, unaambiwa hiyo bima ya afya haikavi huduma za macho. Unataka kwenda kupima sukari, unaambiwa haikavi. Kupima figo haikavi. Kupima moyo haikavi. Hizi bima za afya hizi za malaria tu ambayo tunaweza tukaitibu kwa macho, nani anataka? Nani anataka? Ni wizi. Ndugu zangu wa Solwa, mmeiamini CCM kwa miaka 59 sasa 60, na mmemwamini mbunge wenu kwa miaka 15. Hebu jioneni huruma, mtu yule yule wa chama kile kile, kila ikifika uchaguzi anawaletea buku mbili mbili, anakusanya akina mama anawapa sukari kilo moja moja, anakusanya vijana anawanunulia pombe. Mnamchagua, mnampigia kura, miaka 5 hakuna maji, miaka 5 hakuna barabara, miaka 5 hakuna soko la pamba, hakuna soko la mpunga, hakuna soko la dengu. Itoshe ndugu zangu, jioneeni huruma watu wa Solwa, ichagueni Chadema. Hebu ijaribuni Chadema. Wao mmewachagua kwa miaka 15 na akawapo mwingine hapa alikaa miaka 10. Tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi miaka 25 mnaiamini CCM, lakini maisha yenu ndo hayo hayo. Hebu iaminini Chadema basi, miaka 5 mtuamini Chadema. Tukishindwa na sisi mtuondoe, tukishindwa na sisi mtuondoe. Hebu jaribuni. Hamuoni wivu na maendeleo yaliyoko kwa Peter Msigwa Iringa? Hamuoni wivu na maendeleo yaliyoko kwa Esther Matiko Tarime? Hamuoni wivu na maendeleo yaliyoko kwa Godbless Lema Arusha mjini? Hamuoni wivu? Iringa kuna vumbi, Tarime kuna vumbi jamani. Halafu mnaambiwa mkichagua Chadema hakuna maendeleo, mkichagua Chadema hatuleti maendeleo. Niwaulize, miaka 50 sasa CCM inatawala Solwa, mna maendeleo gani? Mna maendeleo gani? Sasa huyo anayewaambia msipochagua Chadema hakuna maendeleo, yeye amewapa maendeleo gani? Kwa nini msijaribu na kwengine? Ndio maana kuna uchaguzi kila baada ya miaka 5 ili Miaka 5 iliyopita akishindwa kutusaidia tuchague mwingine. Ndiyo maana ya uchaguzi. Hatuleti uchaguzi kuchagua watu wale wale wanaoturudisha nyuma kimaendeleo. Halafu tunasema tunamwachia Mungu. Mungu gani huyo? Mungu gani huyo? Yaani Mungu anakuweka miaka 5 ukiwa na afya na uzima, umeteseka miaka 5, halafu unakwenda kumchagua mtu yule yule, anarudi anakupiga ugumu wa maisha, unasema Mungu ndo anajua. Mungu gani huyo? Ninawaombeni ndugu zangu wa Solwa, iaminini Chadema.